Gari natembea nawaza kama hatutafika. Mwenzake kamwambia unatembeza hivi lakini ujue hii njia huijui. Haujui wapi kwenye kuko manani. Kama mnaita madoda ile nani wanataka kuweka. Haujui wapi kwenye ipo. Nenda pole pole. Mwenzake akasema hapana, mimi naenda tu. Mungu atuhurumie sana. Amen.
Amena.
Wakati alisema ile jambo, mwenzake akasema tutembee tu. Alitembea kuangalia mbele yetu, tunaona dodani. Na nani anatembelea amo, haitasimamisha ile gari. Kila mtu aliinama. Mimi nikasemaka tu hivi, baba, nina simu ya mchungaji na nilikuwa na moja ya kumi, cha kumi. Nishatoa hayo mpaka Tanzania, Kenya kwenye nilihubiri. Inabidi nibebe kanisani kwenye wananilea. Niwape nani namna nimetembea na niwape cha kumi yenyewe walinipa kwenye sadaka walikuwa wananitolea cha kumi ilibaki. Nikamwambia Mungu hivi, hii gari ikianguka tukaanguka. Simu ya mchungaji naenda na wamwizi. Na hii moja ya kumi wanabeba. Basi mumuru tukufe. Tukainama sote tukainama, tu hakuna mwenye tena ataweza pale. Tulipoinama gari ilifika karibu, ilijinyanyua ikapanda paa yulu. Pale anguke ikashuka tena kiki. Dada mwana alikuwa anavala suruali. Alikuwa anavala suruali pantalo. Ikapanda na pasuka paa, kapanda mpaka juu, akabakia uchi. Nikamwambia ni kweli.
Inapendeza.
Watu kila mtu kana nilikuwa na ndoo moja hivi, ndoo mbegeti. Nilikuwa kalanga. Huyo rafiki yangu wa Tanzania kwa ameweka ndani kama na nyama. Viliruka vyote bwana na ile ndoo vyote vikapanda juu vikamwangika vyote vikapanda maliza mwa ile gari. Ule dada akaanza pambana wamfunike vikwembe. Nikajiuliza sisi ba vikwembe. Hatuyabaki uchi. Huu wa suruali wanasema akasema mbona masuruali mko kwenye gari msibakie uchi. Yeye yake ilipasuka mpaka mpaka. Mungu alipenda kumwaibisha. Mungu atusamee. Ndio maana ambiaka wamama mtapotea na mapambo. Kenye Mungu hataki niambie watu walikuwa wanavala makanzu. Tulikuwa tunavala vitenge. Viatu havijapasuka. Wewe unavala suruali. Umemwangalia hiyo suruali namna iko. Itupasuke je? Babikwembe hawa yabakia uchi, wao bakie uchi shapasuka mpaka nafika. Lakini Mungu alipenda kumwambia nguo ya mwanaume haiko ya kuvala mwanamke.
Ndio.
Ndio Mungu alipenda kumwambia. Na ile gari unaweza kutana tungeanguka angekufa yeye. Lakini kwa sababu mlikuwa wacha Mungu, tulikuwa na vitu vya wachungaji mule. Mungu akasema ni kweli unaongea kweli. Ukianguka hapa hii simu hapa. Hapa sasa mimi naenda kufika kwa mchungaji. Kilichonishangaza mtoto wake kwa Sweden. Akampigia baba, nataka nikutumie simu. Mtoto kwa Sweden akamwambia usinitumie. Sikia kuna mtu analeta simu yangu. Tena nilimletea sikumwambia. Niambia nitamtokezea, tunaombea baba baraka hiyo. Mungu atubariki.
Amen.
Akamwambia usinilete, usininunulie. Mtoto wake kama wangapi? Watundu. Baba nataka naona nakutafuta na kukosa. Akamwambia a, kuna mtu analeta simu, acha kuniletea. Lakini wewe unaanza sema, tutabariki mtu ana watoto wake matajiri. Bariki mtu tu, hata na watoto matajiri ni baraka inatekwa kwa mchungaji. Amen.
Amen.
Mungu atubariki. Na wakati nilimpa akamshukuru Mungu akasema vyenyewe uliniambia ni kweli.
Amen.
Uliniambia mtoto wa kimwili asiniletee simu. Na mtoto wangu wa kiroho analeta. Sikujua kama ni huyu. Akaniombea yangu baraka. Na zile baraka nikaendelea kuenda nazo. Amen.
Amen.
Nikaendelea kupenya nazo mpaka nikaendelea kupenya na baraka za wachungaji. Wewe kuambia kutoa kitu kidogo tu, unasema nawe utaingia tushaanza toa toa majengo. Hivi kanisa ilikuwa nini kubwa hivi? Watu wanaanza kimbia. Hivi kanisa likimaliza kujengwa wanaanza rudia. Utakuwa mtu gani utajua siri ya kutoa kidogo kwa Mungu? Utakuja kufa vibaya. Kumbe siri ya Mungu kutoa, kutubu, na Mungu analinda maisha ya mwanadamu.
Amen.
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 Usisahau kama nilikwambia sisi ni kanisa. Na kama ni kanisa, misingi ya kuzimu haitatuweza. Hata watu wapange njama hawatakuweza. Hata watu wafunge baraka yako itafunguka. Hata watu wakwambie hivi, wewe utakufiaka mkambi, hautatoka, kwambie ndatoka.
Amena.
Hata watu wakwambia utaolewaka, utahangaika, mimi sitahangaika ndaolewa kwa sababu mimi ni kanisa.
Vizuri na Mungu. Misingi ya kuzimu haitalishinda kanisa. Haitatushinda. Hata shetani ainuke. Kaa na Yesu vizuri. Unaweza kupata jaribu, unasema kama jaribu ndio linatuma unapata vita. Jaribu, mwanzo wa jaribu ndio mwanzo wa baraka. Hauwezi ukabarikiwa na uyapata jaribu. Tuko pamoja? Hauwezi ukainuliwa na watu hawajakusema.
Amen.
Amen.
Amena.
Hauwezi ukabarikiwa na uyapata jaribu. Majaribu unayopitia ndio mlango wake ya funguo kuingia kwenye baraka zako. Unajua Mungu anainuaka tofauti. Hata watu wanasema mengi, hata watu wakunenee, Mungu ana njia kubwa ya kusaidia mwanadamu.
Ndio.
Kama vile mimi leo hapa nilipo. Kwenye mimi nilikuwa nazaliwa ni pabaya, vijijini vya mbali, hata nakwambia hata kusoma sikuwahi soma. Lakini jaribu huyo mwenyewe aliniloga, akasema nitamloga nimuue, na akanitoa kwa wachawi, na akamwambia huyu ni mkali, hamtamuweza, mloge mkitofu. Mama akachukua kitofu cha mtu akaweka kwenye chakula. Mamangu tumbo kaendelea kunivimba. Wakati mtoto wake alimwambia hivi hivi, mke wangu anagonjwa, atoke hapa aende kwao tuone kama atapona. Mama alimwambia huyu hatapona. Hata watu wanasema hautafanikiwa, utafanikiwa tu. Mume akaniambia uende tu kwenu, utaishi, utapona. Mimi nikawa na imani nitakufa. Mungu atusamehe. Yeye mume ananiambia hutakufa, toka tu. Na nilipotoka, mama akaniambia wewe ni mzimu tu, utaenda kufa tu. Acha kufa kufa tu. Anajua maisha ya mwanadamu kama iko mikono yake, kumbe maisha ya mwanadamu iko mikono ya Mungu.
Amena.
Ndio maana kati unapitia majaribu mengi hapa, usikate tamaa. Mlango mkufika kule, nikaendelea kuugua, ndio tumbo hiyo nikapasuka, na nikaendelea kuishi na kidonda. Mungu ananiambia hakitapona, uishi wazi, uishi hivyo na kidonda. Mungu atusaidie. Uishi hivyo na kidonda. Ushuhudie watu na kuponyaka siku yenyewe utajua. Lakini nitumikie. Naanza tumika sasa. Watu wanasubiri nikufa, hakuna kufa. Lazima wanakufa, mimi nabaki. Watu wanazikwa, mimi naendelea kuishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu niko kwa Yesu Kristo. Milango watu wenye hawafiki, mimi napafika. Wenye singefika kwenye msomi hawafika, na mimi napafika. Wao kwa hapo nasubiria tutaenda Ulaya. Lakini mimi naweza kuna huyo unaweza kuja kutana, mimi naenda kule njia ya kitambulisho. Njia ya pasipoti mimi naenda. Kwa sababu mimi niko natembea kwa njia ya imani ya Yesu Kristo.
Amena.
Naona kaa humu ushakuwa na kila kitu unabebana nacho, lakini kwa sababu uombi haujiweke ni Yesu, yako inazidi kurudi nyuma. Kwa sababu unazidi uzinzi, uzinifu, mapambo, kulewa, kunywa pombe na kwenda na logo. Na Mungu anasema huyu sitambeba Ulaya. Huyu nikimbeba njoo ataendelea kwa kawa mkubwa huyu. Kumbe akaa huyu. Umejifungia milango. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Kumbe kikubwa tunapata kukifanya ni mjue Yesu Kristo na kujua wewe ni kanisa, ukae karibu na Yesu Kristo. Mungu akubariki sana.
Amena.
Tunataka tuombe Mungu msamaha na Mungu azidi kutupa nguvu. Ujue kama wewe ni kanisa na kuachia, usiwaseme misingi ya kuzimu haitaliweza kanisa. Usiwaze kama ni matoa mkichwa. Unapolala unamwambia Mungu, mimi ni kanisa, adui hataniweza. Ukiwa mvita kubwa unamwambia mimi ni kanisa, ninajiweka tayari karibu na wewe, adui hataniweza. Mungu atubariki. Simama tuombe Mungu, tuombe Mungu wa mbinguni awe na sisi, na azidi kuwatawala na kuwatendea mema. Tunatamani mchungaji wetu atatuombea baraka, utafute zile pesa za viti vile tulitoa, atufungulie milango, kila mtu aliyetoa aende akafanikiwe, ukalete kile kiti.
Amena.
Na Mungu akikubariki zaidi unaongeza kia pili. Na wewe mwenyewe uliona hakuna kwa hiyo unaweza, hakuna kwa hiyo utagusa, na wewe ukifanikiwa unakileta, si ndio? Wewe mwenyewe juu uliwaza hapa nikisema nasema uongo. Acha nitulie, kama nitapata nitaleta, na wewe ukipata unaleta kyako. Kenyewe atapanga, unafika na unaikala, unaikalia kiti chako. Hiyo ndio kanisa liliishi kwa upendo, kwa kuangalia madhaifu, wanayamaliza yale madhaifu. Usiwe mtundu mkazi ya Mungu, usijifanye mjuaji na uko mwa dunia, mwai nani yenu uchao unazidi sana. Uchao unazidi sana. Sana hauoni.
Kina kwambia unaishi pahali pabaya, uchawi uko mwingi, weka maisha mu Yesu. Uone kama utaishi mara mbili. Unakutana mtu anataka panda ndege, wanampa sumu, wanamzika. Weka maisha mu Yesu. Acha ujuaji, acha unjanja, tafuta Yesu. Wenzako wako wanaimba, wenzako wanaomba, wenzako wanamtafuta Mungu kwa kweli na kwa haki, ili awalinde maisha yao. Lakini wao uko juu juu tu kama maharage ya kuoza. Hiyo maharage ya kuoza ikalaki chini. Akiwa unakuwa utulii, tulia. Amen. Tulia uangalie kama maisha yanaenda chini. Amen. Mungu atuhurumie sana. Tunaimba kaumbo kadogo kwa msamaha, tumwambie Mungu atusamee makosa yetu na kuhurumie dhambi zako. Kisha mchungaji wetu atatukamilishia maombi ya msamaha na atuombea na baraka kwa kile tulitoa, tupate hizi pesa tulete kanisani. Kazi zetu ni kujenga makanisa, kazi zetu ni kukutana kwenye kuko udhaifu na sie tutoe kile kidogo kisaidie kanisa. Amen. Mwamba uliopasuka maji yale nito Haleluya, iwe dawa ya kuponya roho yangu, iwe dawa oh, oh, kazi za mikono, kazi haiwezi kukomboa, hata ninge akutenda. Haleluya, singeweza wewe peke yako. Haleluya, singeweza kuokoka peke yako. Tunataka tuombe msamaha. Tumeanza kuomba msamaha. Mimi naomba Mungu afungue milango ya madoso za watu. Kwa sababu niliona kuna watu wenyewe walikuwa hawayawahi afishe, nikaona kama nao wanawaafishe. Wakaanza niambia, angalia namna wanaafishe wale watu wengine wale hawayawahi itwa, nao wanaitwa. Kumbe tutaombea hiyo hitaji mchungaji akimaliza kuomba msamaha. Kama unaona kama kuna dhambi utatubu, sogelea. Sababu maombi tutakuja kuomba ya milango kufunguka, sipambane na sikutane na dhambi mdogo mdogo. Unanielewa? Toa ule dhambi mdogo mdogo, mwambie Mungu akusamehe, akuhurumie, sababu tuje tuombee hitaji, tuone kama Mungu atasikia. Mungu atubariki sana. Weka mkono juu, mchungaji akuombee msamaha. Karibu baba Bishop.
Mungu Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye juu ya yote. Tunaendelea kuona mkono wako na upendo kwa ajili ya kanisa lako mahali hapa. Asante kwa sababu Mungu umetuma mjakazi wako kufika mahali hapa, na kwa hiyo Mungu, kazi ambayo ameenda kuifanya ni wewe ambaye Bwana umeenda kuifanya. Maana Bwana, kile ambacho umemwezesha ukileta mahali hapa ameweza kukifanya. Na kwa hiyo muda huu ni muda ambao nimeenda kuweka kila mmoja wetu ambaye Bwana amesimama na kujitambua. Naomba Yesu Kristo upate kumugusa na kumsamehe. Naomba Bwana mtakase, takasa kila mmoja wetu Bwana mahali hapa, maana kila fazi ya kwanza ni kwa ajili ya kusafisha maisha yetu ya kiroho. Hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika pasipo kusafishwa kwa damu yako Yesu Kristo. Ndio kwa maana Bwana tunaomba ututambue Naomba Bwana usafishe kila mmoja wetu. Naomba Bwana utukubali, maana sisi ni wanadamu. Kila sana dakika Bwana tunatembea ndani ya dhambi kupitia mawazo mabaya na mambo mengine kadhalika. Kwa hayo yote Bwana, naomba Yesu Kristo upate kusamehe kila mmoja wetu. Naamini ya kwamba Bwana mahali hapa kila mmoja wetu umeenda kumkubali na kumtakasa kulingana na jinsi roho yake Bwana inavyoonesha kwako ya kwamba mimi nimekosea hapa na pale. Na hayo yote ambayo kila mmoja wetu ameenda kuyaonesha, naomba Yesu Kristo usimhesabie kila mmoja wetu, bali Baba tunaomba msamaha wako. Tunaomba damu yako Yesu Kristo ipate Bwana kusafisha dhambi za kila mmoja wetu mahali hapa. Nina matumaini ya kwamba Bwana umeenda kutukubali na kutusamehe kwa muda kama na huu wa mchana. Naomba ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Roho Mtakatifu kawashukia, ni ahadi ya Mwokozi. Mtakatifu kawashukia, ni ahadi. Roho Mtakatifu kawashukia, ni ahadi ya Mwokozi. Kawashukia, Roho Mtakatifu kawashukia, ni ahadi ya Mwokozi. Ushuke Roho wa Bwana, ushuke utujaze furaha. Ushuke Roho wa Bwana. Weka mikono kwa Mungu tuombe. Baba, tunaombea watoto wako kwa hili jambo, kabla sijaachilia mchungaji awaombee baraka. Na mimi naomba kwa hili jambo lenyewe limeonyesha unafishe watu kwenye wanaolia kuondoka wakiwa manchi mbalimbali za ukimbizi, wakiwa hapa, wakiwa fasi nyingine. Kuna watu wanateswa, wana mbele wana nyuma, hawajawahi itwa hata siku moja, lakini wanafungwa, baraka zao za kuondoka zinafungwa. Wako kwenye vifungo vya kuzimu. Wafungue kwa jina la Yesu Kristo. Wafungue kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu uliowaacha waende Ulaya haiko ndo wazuri, haiko ndo wa maana, haiko ndo watakatifu. Wamoja ni wazinzi, na wengine hao ni wachawi, na wengine hao ni walevi, na wengine hao ni watukanaji, na wengine hao wanapanda kwa watu wasiowajua, ili kwa sababu wanakuwa ni Ulaya. Lakini hao watu wamoja unaoona hapa wana matumaini, wanajitolea kufanya huduma. Wafungulie milango waondoke. Fungua milango Mungu. Fungua milango waondoke Baba yangu. Ufungue milango waondoke. Ufungue milango waondoke. Warehemu, wasamehe dhambi zao, na waende watoke maivumbi. Waende watoke, wale uliahidi waende waende. Wale ulioahidi watimize kwa kila mmoja aliyenipa hitaji lake, kwa kila mmoja aliye katika makanisa, kwa kila mmoja aliye katika nchi nyingine. Wanasema mama nisitukumbuke. Kwa kila mmoja aliye hapa na wale wengine, Mungu timiza ahadi yako. Kuna watu uliahidi wanasema wataenda, wafike kule wahubiri Injili, wafike kule watangaze Yesu Kristo. Acha waondoke ili Injili tangazwe katika nchi za Ulaya. Wasiende ukaramusi, wasiende mambo mengine, waende wakumtangaza Yesu mwana wa Mungu aliyekufa akafufuka. Fungua milango, wabishopu waende, wachungaji waende. Mungu wa neema, wakati kufanya makanisa makubwa. Leo tumefika South Africa kwa sababu kule kuna watu walienda pale. Na leo tuko Malawi kwa sababu kuna watu wa Kongomani wako huku. Na kule Ulaya Akimshuhudia Yesu Kristo. Tutafika kule tutangaze habari za uzima wa milele. Tutafika kule tuambie watu neema za mbingu. Yesu Kristo mtakatifu, tunaomba, tunaamini ufungue milango iliyofunga ya miaka, hayawahi mwafisha wala itwa, na yaone wanaitwa, ashakaitwa aendelee kuitwa, ashakuwa karibu aendelee, apande ndege atoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Apande atoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kata kata mapamba ya kuzimu, kata kata vifungo vya miaka, wasamehe makosa na dhambi, waondoke waende Bwana, kwa sababu wazidi na wachawi na wabeba, wafimasoni wachawi wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanaenda kuchukua madawa, waondoke kwa waruhusu waende, sifa zikawaendea wale waganga wa kienyeji, na wanazidi kumtolea ule mganga wa kienyeji sadaka. Kwa nini usibebe hawa? Watakuwako watatuma sadaka kwa kanisa zao wakishukuru Mungu wa mbinguni. Baba, fanya kitu kikubwa katika makanisa kwa wakimbizi, kwa jina la Yesu watoke majaribu ya giza, vifo, nini, sumu, nini, wivu, kuwana. Yesu, fanya kitu, nami utatenda hivyo katika jina la Yesu, amen. Tunaombea tena mchungaji, tuombee baraka bali walitoa viti na wengine wangali watapata. Mungu afungue milango. Karibu maombi. Weka mkono kuroho tege, baraka zishuke. Uko nagusa kila kitu akiendeke. Mungu afungule milango.
Mungu Baba yetu, kwa jina la Yesu, nimeenda kuweka waumini wote ndani ya kanisa, wa mama, wa baba, wa vijana, wasichana, wavulana, kila mmoja ambaye Bwana ametoa kwa ajili ya kuandikisha kiti, Bwana umubariki. Ninaamini ya kwamba walitoa, lakini huenda hawana kitu. Lakini tangu saa hii Bwana, tunaomba ufungue milango ya baraka kwa wale wote ambao Bwana wamejisikia kutoa kwa ajili ya kanisa lako mahali hapa. Wale wote ambao wamejisikia kutoa viti mahali ambapo wengine wanaweza kukaa mahali hapa, maana haitakuwa viti yetu, lakini ni viti ambavyo Bwana vitasaidia kwa ajili ya huduma yako. Asante Mungu wetu. Kuna wale ambao pia walikuwa na nia kutolea, ambao ninaamini ya kwamba hata mioyo yao nayo niendelea kudunda ili waangalie kile ambacho wanaweza kukifanya. Bwana, naomba Yesu Kristo na wao pia wafungulie milango, maana naamini ya kwamba kunakuwa na zile za ndani ambazo huenda hawakupenda kuzitoa, lakini Mungu wa ishara utende miujiza kwa ajili yao, linawapata kile ambacho watakitoa mbele za kanisa lako, mbele zako Mungu. Tunawaombea baraka wote ambao wametoa na wale ambao hawakutoa, ili wote wafanikishe. Lakini Mungu, ninaamini ya kwamba pia wanakuwa na mahitaji. Fungua milango kwa wale wote ambao Bwana wanakuwa na mahitaji mahali hapa. Naomba Bwana wakumbuke, kuna wale ambao wamekwisha kumaliza maprocesses ambao wanasubiria safari. Lakini Mungu, ona hiki ambacho alikifanya leo, kupitia hiki ambacho alikifanya Mungu, wakumbuke hata safari zao Bwana zipate kufunguliwa. Nina matumaini ya kwamba Bwana, kwa siku ya leo Bwana, safari hizo zitafunguliwa. Na prosesi mbalimbali mahali hapa Bwana tumeenda kuziweka mikononi mwako. Na wale wote ambao bado hawajaitwa, ninaamini kwamba siku ya leo, naamini kwamba Bwana umeenda kuvikamilisha. Tuna matumaini ya kwamba kila kitu ambacho Mungu umepanga kwa ajili ya kila mmoja wetu mahali hapa kabla hajazaliwa, ninaamini kwamba Bwana utatenda. Asante Mungu wetu, pokea mahitaji yetu kwa mchana wa leo. Ninaamini kwamba ulisema chochote tunachokiomba nawe Bwana utatenda. Hatutaomba mkate na utupatie jiwe. Ndio kwa maana tuna matumaini ya kwamba vyovyote ambavyo vinavyokuwa ndani ya mioyo yetu ambavyo vinakuwa kama vile ni mahitaji, naamini kwamba mchana wa leo Bwana kila mmoja wetu apokee katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja apokee baraka zake kwa mchana wa leo. Asante Mungu wetu, naamini kwamba utakapowatendea makuu na maajabu, utakapowatendea maishara yako, watakushukuru kwa makuu na maajabu ambayo Bwana utakuja na kutenda kwa ajili ya maisha yao. Asante yote Bwana, tumeenda kuyaacha mikononi mwako. Baraka zako Mungu zitangulie kila mmoja wetu mahali hapa Bwana, na ushuhuda wako Bwana utaenda kukamilika mahali popote utakakoenda. Ninavikamilisha kupitia jina lako Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Asante Mungu wetu, ninaendelea kuweka mikononi mwako Mtumishi wako, mjakazi wako ambaye Bwana amenena neno au ujumbe ambao ameuleta mahali hapa, ina matumaini ya kwamba kila mmoja wetu amepokea ujumbe, tumeusikia, tumeupokea katika hali mbalimbali. Ninaamini umegusa kila mmoja wetu kwa ngazi mbalimbali. Naomba Bwana uzidi kumbariki, umweke nguvu popote atakapoenda Bwana. Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye ambaye Bwana anaendelea kumuongoza. Asante Mungu wetu, tunaamini ya kwamba Yesu Kristo utaenda kumweka nguvu popote atakapozunguruka ndani ya kambi, uwe pamoja naye na uweze kumtangulia. Asante Mungu kwa muda wote ambao utaenda kufanya mahali hapa na ingine nafasi ambazo utaenda kumwelekeza katika ulimwengu. Hizo kazi ambazo ataendelea kuzifanya Mungu, tunaendelea kuziweka katika mikononi mwako. Kila njia zote za giza, kila uharibifu wa wanadamu, Bwana, shetani ana njia nyingi za kuharibu huduma zako ambazo umeweka ndani ya mjakazi wako. Na sisi Bwana tunaendelea kukemea shetani na watumishi wake ambaye wanaendelea kuteta na kukritikia huduma za mtumishi wako, mjakazi wako anaendelea kuzifanya katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, hata na wewe Yesu Kristo katika ulimwengu ulijaribiwa, na sisi pia lazima tujaribiwe, tupite hapo hapo. Na ndio kwa maana ijapokuwa jaribu zinaweza kuwa nyingi, lakini tunaamini kwamba tutashinda. Asante Mungu wetu, neno nzuri tumelipokea. Kanisa kuzimu haiwezi kushinda kazi, misingi ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa lako. Ila matumaini ya kwamba Bwana Roho Mtakatifu na nguvu na uwezo wako uendelee kutuwezesha ili Mungu tuendelee kushinda vishawishi vya dunia, vishawishi vya ulimwengu ambavyo shetani huwa anatega mbele zetu. Asante Mungu wetu kwa mchana wa leo. Ninaamini ya kwamba yote Bwana nimeenda kuyaacha mikononi mwako ni kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.